Jina la Bwana Mungu wetu litukuzwe.
Amina.
Na ndipo yule watatu anafuata na ujumbe, mtu awaye yote atakayepokea alama ya mnyama tuliyoona jana atakunywa katika kikombe cha ghadhabu ya hasira ya Mungu iliyotengenezwa pasipo kuchanganywa na maji. Oh, huyo ana ujumbe mzito sana, third angel's message. Anatoa onyo kwamba kuna kipigo, kuna bakora, na hiyo anayosema ni ile Ufunuo 16, vitasa vya ghadhabu ya Mungu vitakavyomiminwa baada ya mlango wa rehema kufungwa. Sikiliza ndugu zangu mpendwa, huyu mjumbe anachosema, anatutaka tutunze amri za Mungu na ushuhuda wake. Anaturudisha kwenye Ufunuo 12 mstari wa 17. Ndiye anayefunga kazi na anaweka komeo, hakuna katikati, no the middle ground. Kama unakuwa huku ama unakuwa huku, ila ujue, yani huwa nawaambia siku zote watu wa Mungu, kweli kuna mateso ya yule mnyama, kweli kuna mateso yanakuja, lakini pia ukikimbilia huko haujafaulu sana, maana kuna vikombe
Tasa
kote kote, kuna mkongoto.
wa kutosha.
Lakini tuliambiwa ya kwamba walio muhuri na walio na muhuri wa Mungu hawatasujudu. Na ndio maana tunahitaji mikutano hii, kwa sababu Mungu aweke tabia yake. Tuliona huo muhuri ni nani jana. Kwa hiyo kwa sababu hiyo Mungu ametuita, ndio maana watamshinda bado. Sisi hatuogopi mateso, hatuogopi chochote, kwa sababu majina yakishakuwa katika kitabu cha uzima cha mwana kondoo hakuna kitakachowatisha.
Amina.
Na ili twende pale ni kukoma kutenda dhambi. Ndiyo Paulo akamwandikia Timotheo tuliyoisoma jana, ile sura ya pili mstari ule wa 19 wa pili wa Timotheo sura ya pili mstari wa 19.
Amen.
Muhuri wa Mungu umesimama wenye msingi huu, Bwana awajua walio wake, na kila alitajaye jina la Bwana na aache uovu.
Wake auache uovu.
Ni hiyo tu, siri iko hapo, haiko kwingine, iko hapo. Na kwa sababu hiyo mchana huu wa leo ujumbe wa malaika watatu unamalizia na kitu kizito. Alafu anamalizia anasema, hapa ndipo penye subira
Ndiyo
ya watakatifu hao wazishikao amri za nani?
amri za Mungu ya Yesu Kristo.
Na wana imani ya Yesu. Sikiliza ndugu zangu, ni mstari wa 12 Ufunuo 14. Anamalizia yule malaika watatu, anawarudisha watu kwenye amri, anarudisha watu kwenye imani ya Yesu. Na imani ya Yesu ni ipi? Aliishi hapa akitufundisha kumtegemea Mungu. Yaani imani ya Yesu ni kuishi kwa neno lake. Imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate, ataishi kwa neno. Yaani alitufundisha kuishi kumtegemea Bwana. Tukikosa chakula tuwe waaminifu, tukitishiwa kufukuzwa kazi tuwe waaminifu, tukitishiwa kufukuzwa na wenzi wetu tuwe waaminifu. Hao ndio watakao simama katika saa ya wakati wa mwisho. Hiki ndicho kinachoelezwa. Na sasa sikiliza kitu cha pekee sana. Baada ya kuelewa ujumbe ni kitu gani, Danieli yeye aliusema kwa namna nyingine. Katika ile Danieli sura ya 11 na ule mstari wa 44 anasema hivi, na habari zitokazo, hebu soma hapo Danieli sura ya 11 na mstari wa 12, uone anavyozileta yeye, zinakuja zikiwa zote mbili. Yaani unaposema ujumbe wakati wa mwisho huu wa saa ya hukumu, ona Danieli alivyopewa na yule malaika, akauweka tu ndani ya fungu moja. Soma Danieli 11 mstari wa 44, na hiyo ni wakati wa mwisho kama alivyoanza mstari wa 40. Wewe soma tu 44, sikiliza anasemaje.
Lakini habari zitokazo mashariki na kaskazini zitamfadhaisha, naye atatoka kwa ghadhabu nyingi, ili kuharibu na kuwaondolea mbali watu wengi.
Habari zitokazo mashariki na kaskazini, hey, kwa ghadhabu nyingi kuharibu watu wengi. Sikiliza hapa, inatajwa ile nguvu ya mfalme atokaye kaskazini.
Na huyu mfalme anashindana wa kusini. Sina muda wa kueleza haya, lakini anaelezea Danieli sura ile ya 7 alimtaja kama pembe ndogo. Danieli sura ile ya 8 akaitaja kama pembe ndogo. Danieli sura ya 11 akamleta kama mfalme wa kaskazini. Ndio maana unaona wanageuzana hapa, wa kusini, wa kaskazini. Baada ya kuangusha yule wa kusini, akaingia hatua ya pili. Utaona ametajwa nchi ya uzuri, Palestina, kabla na baada ya wakati wa mwisho ameitaja. Akaja akataja Misri haitaokoka, akataja Edom, Amon na wana wa Moab, Edom, Moab na wana wa nini? Na wana wa Amon ambao wataokoka. Ndipo sasa anatueleza kinachowatoa hao wanaokoka ni nini? Habari zitokazo mashariki na wapi?
Mashariki na kaskazini.
Zitamfadhaisha.
Ndio.
Naomba nisikize vizuri. Lugha ya kufadhaisha ndio ile ile Belshaza alipoona mene mene Peresi na Tekeli akafadhaika, maana yake akatetemeka ndani, akakosa kabisa nguvu, akakata tamaa, akashindwa kabisa. Ile neno zitamtaabisha, zitamfadhaisha. Ndio hilo neno la Kiebrania, yaani atakosa nguvu kabisa, atatetemeka kabisa, atakosa ujasiri kabisa. Kitu gani? Habari zinazotoka maeneo mawili, kutoka mashariki na kutoka wapi?
Kaskazini.
Kaskazini. Kwa nini mashariki? Nitakupatia mafungu mawili tuandika. Moja ni Mwanzo 2 mstari wa 8. Bustani ya Edeni, Mungu alimweka yule mtu upande wa mashariki. Sikiliza vizuri, usifikiri ni nini kinaandikwa hapa, upande wa mashariki. Lakini pia njoo katika ile Isaya sura ya 41 mstari wa 2, anaelezea atakayekuja yule Masihi wa Bwana, akifananisha Koresh na kuja kwa Yesu mara ya kwanza. Lakini ona anachokisema katika ule mstari ule wa 4, anaelezaje? Anamueleza huyo ndiye Masihi Yesu Kristo anayekuja. Andika Isaya 41 mstari wa 2 na mstari wa 4. Kwa maana nyingine ni hivi, Agano la Kale linamtaja huyo kutoka mashariki, linaunganisha na habari za Yesu mwenyewe. Njoo Agano Jipya uone. Mnakumbuka mamajusi
Ndio.
walisemaje ile Mathayo 2 mstari wa 2, tumeiona nyota yake mashariki.
Mashariki.
Walipomwona yule mtoto, wanapokuwa wanarudi, mstari wa 9, ile nyota yake mashariki. Sikiliza vizuri, usifikiri imetajwa tu vile, lakini hata wale wanaoweka muhuri, yule malaika anaweka muhuri, sura ya 7 mstari wa 2, akaona akitoka mawio ya jua.
Jua.
Mawio maana yake mapambazukoni, kule ambako jua linachomoza, kwa lugha nyingine mashariki. Sikiliza tena vizuri, unaposoma Ufunuo sura ya 16 na ule mstari wa 12, anapomina kile kitasa cha sita, kiti cha, mtaona wafalme watokao mawio ya jua. Kama vile haitoshi, Ufunuo sura ya 22 mstari wa 16, hebu soma hilo fungu usikie anavyojitaja yeye mwenyewe. Ufunuo sura ya 22 na mstari ule wa 16, soma.
Ndiyo.
Biblia inasemaje?
Mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa.
Mimi Yesu mambo hayo katika makanisa.
Mimi ndiye niliye shina na mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Aha. Ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi.
Ya asubuhi.
Nyota anapotambia yenye kung'aa asubuhi, anakueleza ile nuru inayotoka mashariki ndiko inaitwa asubuhi. Yesu anajitaja yeye mwenyewe, mimi ndimi nuru inayotoka mashariki. Na ndio maana wanaowekewa muhuri wameambatanishwa na yule malaika anayetoka mawio ya jua, kule nyota inakoinukia. Na ndio Yesu akasema mwenyewe, Mathayo 24 mstari wa 27. Sikiliza Yesu anavyosema akielezea kuja kwake mara ya pili, itatokea mashariki. Soma Mathayo 24 mstari wa 27.
Ndio.
Soma.
Kwa maana kama vile umeme utokavyo mashariki ukaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu.
Aha. Ndivyo. Malizia mstari wa 30.
Anasema,
Anasema
ndipo itakapoonekana ishara yake Mwana wa Adamu mbinguni,
ishara ya mwana wa Adamu itatokea mbinguni, lakini upande wa mashariki
ndipo mataifa yote ya ulimwengu Watakapoomboleza, nao watamwona Mwana wa Adamu akija juu ya mawingu ya mbinguni pamoja na nguvu na utukufu mwingi.
watafanyaje? Juu ya mawingu ya mbinguni na nguvu na utukufu. Kwa hiyo ule ujumbe unaokuja, mcheni Mungu na kumtukuza, Msujudieni yeye, kwa maana saa anazungumzia crisis, mchakato wa kufanya maamuzi unapokoma tu anakuja. Gabrieli alimwambia Danieli kuna ujumbe utokao mashariki.
Amen.
Maana yake ujumbe utokao mashariki unahusu kuja kwa Yesu mara ya pili. Na ndio maana njozi zote nne za Danieli zinamalizikia kwa kuja kwa Yesu.
Amina.
Sura ya pili mstari wa 44 na 45, jiwe linachongwa na tunaambiwa ni ufalme wa Mungu. Njozi ile ya pili, Danieli sura ya 7, kiti cha enzi kikawekwa na mmoja mfano wa mwanadamu. Danieli sura ya 7 hiyo mstari wa 13 na 14, akapokea matawala na mamlaka, falme zingine zote zikasafishwa kama takataka. Ukiingia njozi ya tatu, Danieli sura ya 8 na ule mstari ule wa 25, wakati anavunjika bila kazi ya mikono ya kuwa inamalizikia patakatifu panatakaswa, yeye anamiliki. Ukienda njozi ya 4, Danieli sura ile ya 11 mstari wa 45, ataifikiria ajali yake mwenyewe wala hakuna wa kumsaidia. Ndipo inakupeleka mstari wa kwanza wa Danieli sura ile ya 12, Mikaeli atasimama, jemedari mkuu, na wakati huo watu wake wataokolewa. Kwa hiyo Danieli inazungumzia kuja kwa Yesu mara ya pili wakati watu wake wanapookolewa. Lakini angalia Ufunuo pia, ndipo anaanza Ufunuo 1 mstari wa 7, tazama yuaja na kila jicho.
Mawingu litamwona
Ukienda Ufunuo sura ya 3 mstari wa 11, tazama anaja na mawingu, shika sana ulicho nacho.
nacho
Ufunuo sura ya 22 mstari wa 7, tazama yuaja.
na mawingu.
Kisha Ufunuo 22 mstari wa 12, naja upesi, shika sana ulicho nacho. Kisha Ufunuo 22 mstari wa 20, Roho na bibi harusi wasema njoo na uje Bwana wetu Yesu Kristo.
Amen.
Yaani kitabu cha Ufunuo na Danieli kinahusu kuja kwa Yesu mara ya pili, habari zitokazo mashariki.
Amina.
Anachosema ni nini? Huu ndio ujumbe utakaomfadhaisha mfalme wa kaskazini, utamfadhaisha yule pembe ndogo. Sikilizeni ndugu zangu wapendwa, hatuna ujumbe ambao utatikisa ngome ya shetani tunaposimama na kuambia ulimwengu yuaja upesi, Yesu anakuja, anakuja tena.
Amen.
Unajua ni kwa nini leo dhambi ni tamu kwenye watu wa Mungu? Ni kwa sababu wamesahau anakuja upesi. Hii ndiyo ahadi iliyostawisha kanisa. Wakateswa na Wayahudi likasimama, wakateswa na Rumi ya kiserikali wakasimama, wakateswa na Rumi ya kidini zama za giza bado likapenya, wakashika moto wakati wa matengenezo. Na wakati huu habari njema ni hii, Yesu yuaja tena, yuaja upesi.
Amen. Amina.
Yaani kama leo Wakristo watazingatia Yesu yuaja tena, yaani dhambi itakoma, maisha yao ya kumtumikia Bwana yatachangamka maishani mwao. Watu ambao wanajua yuaja na mawingu, yuaja na ujira uko mikononi mwao. Cheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu yake inakuja. Kwa nini Yesu yuaja tena? Huu ndio ujumbe. Habari zitokazo kaskazini ni habari ya hukumu. Mungu alitumia watu kuadhibu watu wake, akileta maadui kutokea kaskazini. Muujiza uliofanyika ni hivi kwenye Agano la Kale, na utaona manabii wengi wanazungumzia hukumu ya Mungu wakiambatanisha na kaskazini. Kwa nini inakuwa hivi? Kwa sababu hata Babeli yenyewe iliyovamia Yuda iko mashariki mwa Yuda, lakini njia za kuvamia Yuda zinapitia kaskazini. Ndio maana ukisoma Yeremia sura ya 4 mstari wa 6 utaona, Yeremia sura ya 3 mstari wa 18 utaona akitaja moja kwa moja mashambulio ya Mungu akiwatumia watu kuwaadhibu Yuda kwa sababu ya kutokutii, yanatajwa kutoka kaskazini. Kila kitu kaskazini. Na ndio maana Gabriel anamwambia Daniel kuna habari kuu mbili, moja kutoka mashariki, mbili kutoka kaskazini. Mashariki kwa maana ya kwamba Yesu anakuja tena. Na ngoja niongezee kitu kingine. Sisi leo dira tunatumia kaskazini, compass direction tunatumia kaskazini, north. Kwa hiyo ukiona ile, ukiweka tu mshale unakwenda north. Lakini ulimwengu wa kale, nisikize vizuri, Kilichokuwa wakielezea mambo hawaelezei kwa upande wa kaskazini, walikuwa wamesimama wakielekea mashariki. Yaani mashariki ndio ilikuwa dira, cardinal point yao ilikuwa ni mashariki. Kwa hiyo yani ile jiografia yao yote ilikuwa inaelezewa akitazamisha mashariki. Unajua haya mageuzi unayoyaona, akabadili majira na sheria na wakati mikononi mwake, amefanya vituko vingi sana, vingi mno. Na Mungu alikuwa amewaelekeza watu wa Mungu hawa dira iende mashariki, na ndio maana hekalu lilijengwa, mlango ulikuwa mashariki, sio kitu hiki leo. Yaani mashariki maana yake yuaja Yesu anakuja, ile ahadi anakuja kwa ajili yenu, ikabaki kwenye akili zao. Sasa hapa anaposema kaskazini, anazungumzia hukumu ya Mungu. Ndiposa neno hili, ujumbe wa saa ya hukumu. Kumbe habari njema ya ubiri ulimwengu mzima, kwa mujibu wa Danieli sura ya 11 na mstari wa 44, Yesu yuaja tena, hukumu ya Mungu. Cheni Mungu na kumtukuza, saa ya hukumu yake imekuja. Mwisho. Mwisho. Kitu gani hiki? Hebu rudi msomaji, nenda Ufunuo.
Ndio.
Ufunuo 12 mstari wa 11, alafu tusome Ufunuo sura 6 mstari wa 9, kisha tusome mstari wa Ufunuo sura ya 20 mstari wa 4. Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 11.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo
Wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo
na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Hawakupenda maisha yao hata kufa. Ufunuo 6 mstari wa 9. Wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo, hawakupenda maisha yao hata kufanyaje?
Hata kufa.
Hata kufa. 6 mstari wa 9 Ufunuo.
Na alipoifungua muhuri ya tano, nikaona chini ya madhabahu roho zao waliochinjwa kwa ajili ya neno la Mungu na kwa ajili ya ushuhuda waliokuwa nao.
Ndio roho zao waliochinjwa. Ushuhuda na kwa neno. Komea hapo. Nenda Ufunuo sura 20 mstari wa 4. Kwa ushuhuda na neno. Neno, ushuhuda. Aha.
Kisha nikaona viti vya enzi wakiketi juu yake, nao wakapewa hukumu.
Aha. Ndio.
Nami nikaona roho zao waliokatwa vichwa kwa ajili ya ushuhuda wa Yesu na kwa ajili ya neno la Mungu, na hao wasiomsujudu yule mnyama wala sanamu yake, wala hawakuipokea ile chapa katika vipaji vya nyuso zao wala katika mikono yao, nao wakawa hai, wakatawala pamoja na Kristo miaka 1000.
Waliofanywaje? Wakafanyaje? Wakafanyaje? Aha. Wakawa hai miaka 1000. Sikiliza vizuri, mambo mawili mbele yako na mbele yangu. Kuanzia pale nasema walimshinda kwa damu ya mwana nani?
Ya mwana kondoo
Na kwa neno la Ngoja, ushuhuda.
Mungu.
Utaiona mwana kondoo, ushuhuda. Hilo fungu linasema nini? Linasema hivi, walichovya mavazi yao katika damu ya mwana kondoo, maana yake wakawa wasafi weupe, maana yake wakatakaswa, wakawa watakatifu. Lakini jambo la pili, walipeleka hilo neno. Ndio maana nasema kwa neno la ushuhuda. Yaani kuna biashara mbili tu mbele yetu, ni kujitakasa na kupeleka habari njema. Dr. Maginge, hebu njoo hapa. Nikuombe hapa. Tacha hiyo, tacha ano. Tacha ano kabisa. Njoo, njoo Dr. Maginge. Njoo. Kuna jambo ambalo tunahitaji kuweza kujua. Hebu soma Counsels in Stewardship, kurasa wa 335. Hebu soma hapo. Soma hapo usikie. Mambo mawili tu hawa watu tunaposikia nitakuwa na ujumbe wa saa ya hukumu. Hebu sikiliza, soma usikie business ambayo watu wa Mungu wanatazamia waifanye. Sikiliza anachosema, anasemaje?
God's people are called to a work that requires money and a consecration.
Watu wa Mungu wameitwa kwa kazi inayohitajika mambo mangapi? Moja, fedha, na mbili, kujitakasa.
Only mambo mawili tu. Yaani kazi ya Mungu inataka mambo mangapi tu? Money and consecration. Money and consecration. Fedha pamoja na kujitakasa. Mambo mawili peke yake. So
The obligations resting upon us hold us responsible to work for God
wajibu huo uko juu yetu unaotutaka tuwajibike kumtumikia Mungu
to the utmost of our ability.
katika kiwango chetu chote cha uwezo tulio nao.
He calls for undivided service
Wito huu unatuhitaji tutoe huduma isiyo kugawanyika,
for the entire devotion of heart,
moyo mzima, sio sehemu, wote, roho, akili na nguvu zote.
soul, mind, and strength.
Huu ndio wito unaohitajika bila kugawanyika. Tumepewa wito gani? Leta fedha. Na wito gani mwingine? Toa maisha yako kwa Yesu. Consecration and money. Hii ndio wito. Unaposikia malaika wa kwanza, wa pili na watatu wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo, maana yake wakachovya, maana yake wakajitakasa. Lakini sikiliza, na kwa neno la ushuhuda, maana yake they used their money, they used their talents, they used their spiritual gifts, they used everything. Walitumia kile walicho nacho. Na Mungu ametuita kwa biashara mbili pekee. Kama unaelewa usema amina. Usema tena hapa. So, hapa. Hii biashara hapa leo hakutawanyiki. Soma. Nasoma hii Desire of Ages ukurasa wa 142, ukurasa wa paragraph ya pili. God could have done what?
It is written,
Imeandikwa,
God could have reached his object in saving sinners without our aid.
Mungu angekuwa ameshafikia lengo lake la kuokoa wadhambi bila msaada wetu.
But in order for us to develop a character like Christ,
Lakini kwa ajili yetu kuokoa na tabia ya Kristo,
we must share in his work.
lazima tushiriki kazi yake,
In order to enter into his joy,
ili kwamba tuingie katika furaha ya Bwana wetu.
the joy of seeing souls
Furaha ya kuona roho zimeokolewa,
redeemed by his sacrifice,
zimeokolewa kwa kafara yake.
we must participate in his labor
We must, ngoja, ni lazima.
for their redemption. We must.
We must participate. Ni lazima tushiriki kazi ya wokovu wa roho za watu. Kusikia kusema hivi, kwa nini Mungu anatushirikisha sisi? Anasema angelikuwa ameshamaliza kazi yake ya kuokoa watu wake, ila akifanya hivyo hakuna atakayeokolewa. Kwa nini? Kazi inayomfanya mtu apate tabia ya Yesu ni kazi ya kupeleka utume. Ndio maana hili kanisa leo limekuwa kama ustawi wa jamii. Watu wanahudhuria, wanarudi, wanahudhuria, wanarudi. It's a militant church. Ni kanisa liko vitani. Hili sio kanisa la ustawi wa jamii. Wa Mungu ametuita. Ndio maana Petro anasema aliyetuita kutoka gizani tutangaze fadhili zake.
Amen.
Tutangaze. Leo watu wanabatizwa, watu wamekaa ndani ya kanisa wanaumvi kwa umri ya kiroho, hawafanyi kazi yoyote, wala haviwahangaishi, haviwaumi, hawashuhudii. Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno. Ushindi uko eneo mawili: moja, wanashinda katika Yesu Kristo, wamejitakasa. Mbili, wanashinda kwa kupeleka habari njema.
Amen.
Ndio maana wao wote walichinjwa kwa sababu ya kupeleka habari njema, wakatawala pamoja na Kristo. Kanisa hili, ngoja niwaambie wapendwa, ukiendelea tu kuabudu hakuna unachofanya, hutapata tabia ya Yesu. Na ndio maana unaposikia kwa nini hatukui, watu wafanye malezi, hakuna malezi zaidi ya watu waingie kazini. Kama unataka ukue, ingia kazini.
Amina.
Tumia alichokupatia Yesu, fedha, talanta, vipawa na kila kitu. Na ngoja niwaambie ndugu zangu wapendwa, tena tumalizie hii makinga. Kyalo kine kibebe mugaka. Tulatiga maraga.
Amen.
No kyalaringa sasa iko. Baba, kwa sababu unajua Mungu anataka tuelewe. Hii soma Testimonies for the Church ukurasa Volume 4 ukurasa wa 468 paragraph ya 3 inaanzia hapa, when men of business.
When men of business, farmers, mechanics,
Wakati wafanyabiashara, wakulima, makanika, wafanyabiashara wakubwa,
makers, lawyers become members of the church, they
lawyers, wanasheria, wanapokuwa washiriki wa kanisa
become servants of Christ.
wanakuwa watumwa wa Yesu Kristo.
And although their talents may be entirely different,
Ingawa talanta zao zinaweza kuwa ni tofauti kabisa,
their responsibility
wanawajibika
to advance the cause
kupeleka kazi ya Injili
of God for personal effort
kwa juhudi ya mtu binafsi
and with their means
pamoja na mali zao.
is no less than that which rests upon the minister.
Wajibu wao sio pungufu ya ule ulioko juu ya mchungaji.
The woe which will fall upon the minister
Ole itakayomwangukia mchungaji
if they preach not the gospel,
kama mchungaji hatahubiri Injili,
if they preach not the gospel, will just as surely fall upon the businessman
kama hatahubiri Injili, ole hiyo hiyo itaanguka juu yao.
if he, with his different talents, will not be a co-worker with Christ
Kama yeye pamoja na kuwa na talanta tofauti hatakubali kuwa mtendakazi pamoja na Kristo katika kukamilisha matokeo yale yale ambayo mchungaji ameitwa kufanya.
in accomplishing the same result.
Na mimi niwaambie ndugu zangu, mwandishi anasema malizia hii. Malizia hii sasa, karibu wataniombea. Karibu wataniombea. Karibu wataniombea. Let ministers, hii ni Gospel Workers ukurasa wa 200. Soma let, malizia tu hiyo.
Let ministers teach church
Hebu wachungaji waufundishe washiriki wa kanisa
members that in order to grow in spirituality,
kwamba ili wakue kiroho
they must carry the burden that the Lord has laid upon them.
lazima wabebe wajibu ambao Bwana ameweka juu yao. Hebu komea tu hapo. Umesikia alichosema talanta mbalimbali, wafanyabiashara, wanasheria, mainjinia, sijui watu gani, wanapoitwa na Yesu wakawa washiriki, vyote wanavitumia kwa kazi ya nani? Unajua watu wanafikiri mchungaji akisema leteni fedha kwa ajili ya effort, nendeni mkagawe vitabu, nendeni nyumba kwa nyumba mkasalimie wagonjwa, wanafikiri ni faida ya mchungaji. Let ministers teach church members, hebu wachungaji wafundishe washiriki kwamba ili wakue kiroho lazima wafanye kazi ambayo Mungu amewapa.
Amen.
Hatukui kiroho kwa kuja ibada. Ibada inatuleta ili itupatie consecration, itupatie utakaso. Ni katika kuonana na Bwana tunatakaswa, na akitoka hapo anatutuma nenda, na kila mmoja ameitwa aende. Ndio maana Yesu anamalizia ule mfano, anasemaje? Atakapokuja atagawa kondoo na nini, halafu anaambia ule mkono wa kulia, njoeni mliobarikiwa na Baba yangu. Na unajua watu wengi mpaka leo wamejichanganya, wanafikiri hela ndio baraka, wanafikiri kuoa na kuolewa ndio wamebarikiwa, wanafikiri wakipata watoto nimebarikiwa. Jana nilisema hata vichaa wanazaa. Usifikiri kwamba nimebarikiwa kina kile. Baraka inayotajwa na Mungu ni ile ambao watu wanaokolewa.
Amen.
Hiyo ndio baraka. Watu wakishinda dhambi, huyo ndiye amebarikiwa.
Amina.
Mengine hayo yote hata wapagani wanayo. Usibabaishe mtu yoyote, wala hata usikazane sana. Tunarudisha zaka na sadaka kwa sababu Bwana ametutakasa. Tunapokea kutoka kwake. Tunahitaji tabia yake. Tumeitwa mambo mawili tu, kutakaswa. Watu wenye imani ya nani?
Yes.
Wanaoishi kwa neno la nani?
La Mungu.
Hao ndio watakaopenya. Lakini jambo la pili, kila kitu wanaweka kwao. Anatuambia, nalikuwa mgonjwa mlikuja kuniona, nalikuwa kifungoni mkaniijia, nalikuwa uchi mkanipatia nguo, nalikuwa na kiu mkanipa maji, nalikuwa na njaa mkanipa chakula. Ndipo akauliza, lini tulikuona? Yesu akasema, mlivyowatendea mojawapo ya hawa wadogo wadogo mlinitendea.
Mimi.
Maana yake ni hivi, ametuita, tutatengwa, si kwa suti hizi, ila tulitumikaje? Na kila mtu amepewa talanta. Mtu anaishi nyumbani, nyumba yako ina vyumba kadhaa, huyu ni jirani yako, ana chumba tu amepanga, mama yake anaumwa, Ndugu wamejisomba kutoka huko Chungu Shabawawa, wamekuja kumsalimia mama yao, lakini amepanga tu chumba na sebule. Wewe una nyumba hapo umejenga ya vyumba vitano, kama unaishi kwa ajili ya Kristo atagonga kwako.
Amen.
Ninaomba jirani, kuna ndugu zangu wamekuja, natafuta kama wanaweza wakalala. Hiyo ukijenga nyumba, Mkristo anayesafiri anajua amejenga pamoja na Yesu.
Amen.
Majirani watapata pa kulala. Akichimba kisima anajua atawapa watu maji. Tawaambia majirani, samahani jamani, ni mwenzenu nina maji hapa, ila muda wa kuchota ni siku hii na hii na hii, siku hii ya saba hatufungui. Hebu angalia mpango kama huo. Ndio maana wengine mpaka majirani tu hawana habari nao, unakuwa kama vile ni jambazi sugu. Na ndio maana hata ukihama hawaagi, ni kama ulichukuliwa kwa pingu. Eti huyu ni Mkristo alikuwa anakaa hapo. Taa haiwezi kuwekwa chini, taa inakaa kwenye mlima juu ya kiango, itaangazia watu wangapi?
Wote.
Yaani Mungu anatojua ni hivi, pale majirani zako wajue kuna mcha Mungu hapa, wanaelewa.
Amina.
Hata siku ukihama wale watu wanaumia hapo, hujafa, umehama tu, umehama tu. Wanasema unatuacha jirani, tutapata jirani gani mwingine? Hivi fikiria ndugu zangu wapendwa, maisha yetu ni nuru, ni chumvi. Kama jirani hawezi kuona hiyo chumvi, hauna Yesu maishani. Njoo Kalvari, jitakase. Sisi ni nuru ya ulimwengu. Wanapaswa waseme, mpendwa, unaondoka. Na nimekutana na watu wakati nilikuwa mahubiri yale pale Misungwi pale. Unajua, ngoja niwaambie kitu pekee, ninyi kupeleka habari njema, ujumbe wa saa ya hukumu, unahitaji utakaso, maisha yasiyo ya unafiki na ubinafsi. Unajua hata mtu anafikia kuhama, anahamishwa kikazi, eti wanashangaa tu majirani, alishakahamishwa ameenda Tabora. Unahama kama umechukuliwa na polisi. Mwadventista anayesubiri Yesu kuja mara ya pili, ulikuwa unaishi na wanyamapori, ulikuwa unaishi na wanadamu, utaita. Na ndio maana wengine hata wakihama wanasema ehe, ngoja wengine nao wakayaone. Maana walikuwa mwiba na tanzi. Walipopata gari hakuna yeyote anaye, yani hata akipata mgonjwa jirani yako hawezi kusema kuna mafuta kwenye gari hapo nimkimbize mtoto, hawezi. Lakini una gari ya nini hiyo gari? Ya nini? Unafanya nayo nini hiyo? Na alikuwa mgonjwa. Na alikuwa mgonjwa. Ndugu zangu wapendwa, maisha yatakayotuokoa ni maisha yaliyokolea chumvi.
Amina.
Ndio maana ukifa watalia, amekufa. Sio watu ambao ukifa wanasema afadhali, watalia. Sio vizuri kueleza maisha ya kwangu binafsi, ninaeleza nachokielewa. Nilihamia Tasi, nikakaa nikiwa chaplain wa Tasi, lakini kwa sababu tunazunguka nyumba, tunasalimia, tunafanya injilisti, wote wanatuona sisi ni wachungaji wao pale. Ninahamishwa kwenda Njiro, mtoto wetu akafariki, hatujamaliza hata miezi miwili. Baada ya muda huo mimi nikaenda shule, napigiwa simu na mke wangu, walikodi ice kutoka Ngongongale, Pastor Sengiyuva anapafahamu, wakaja Njiro, wamejaza ice, na sio Waadventista, ni wa madhehebu tofauti. Waliposikia tunarudishwa kwenda University of Arusha, walijiandaa kutupokea. Hivi wewe wakisikia unarudi wanasemaje? Unajua, waishi maisha. Mungu ametupatia maisha, maisha ambayo tukiishi yatawafaidia wajue huu ni wakati wa saa ya hukumu. Na tuna Waadventista wa namna hiyo, na wengine wako hapa ambao maisha yao ni chumvi, ambao ni nuru, wapo. Ishi maisha hivyo nyumbani, ishi maisha hivyo pale kijiji chako, ishi maisha hapo pale mjini, ishi maisha hayo kule kazini. Siku ukija wanajua, siku ukihamishwa kikazi wanasikitika. Sio kwamba ulikuwa unalea uovu, wanajua wewe ni mcha Bwana, wanajua wewe ndio chanzo cha furaha yao, wanajua wewe uliwashauri Uliwatia moyo, uliwaepusha na uovu. Waadventista wako wapi wenye ujumbe wa saa ya hukumu, ambao maisha yao waitakuwa radha, lakini ndio wanaokalishwa vikao vya kimila, ndio wanaopatanishwa na wapagani kwenye ndoa zao? Wako wapi Waadventista wenye ujumbe wa saa ya hukumu? Leo watu kwenye ndoa leo wanakaa kikao cha familia, kuna wapagani humo. Leo ndio wanawasuluhisha kuishi mke na mme, wanakutana ninyi mkidaiana talaka. Wako wapi wajumbe wa saa? Saa ya hukumu inakuja. Wangelikimbilia kwetu hao, wangelijifunza juu ya ndoa zetu, wangeliona uhusiano wetu na waajiri wetu. Lakini watu wanaosafiri na wapitaji, cheni Mungu na kumtukuza. Saa ya hukumu yake imekuja. Hapa anasema talanta zote hizo inaaibisha kiasi gani leo kanisa hili lina mainjinia, lina maakteki, lina wanasheria, eti leo kwenye kuchora mchoro wa ramani ya ujengo la kanisa eti walipwe. Walipwe kweli? Wakati wao ndio wangechangamka na kushukuru Mungu, ile elimu ulionipa sasa kazi yake imekuja. Wale mafundi wa ashi wale, kanisa lingewalipa fedha, kwa sababu ndani ya miezi hiyo yote wanawajibika kwa ujenzi wa kanisa ili wapate chakula kwa familia. Lakini bahati mbaya ndio wana bei kubwa kuliko wapagani, wanaiba mpaka mifuko ya simenti. Waadventista gani hawa? Gani hawa? Mafundi gani hawa? Hawa wenye ujuzi hawa, muda wao ukifika, maadvocate. Hivi kazi ya wakili kuendeka hapo na kusimamia kesi ya kanisa kwa ajili ya utume wa Bwana, leo wanakulipa. Ole wa mbingu na nchi. Kweli Yesu akulipe kwa elimu aliyokupa. Amesoma hapa akasema ya kwamba wanaweza wasio wachungaji, lakini wanapoitwa ni wanafunzi wa Yesu, na talanta zao na elimu zao na ujuzi wao vyote vinatakiwa kwa kazi ya Bwana.
Amina.
Madaktari ambao wana elimu ya kugusa miili hii, leo tungekuwa na effort kwamba njoeni, wangetuomba tu bajeti. Tunaomba bajeti ya dawa, tunaomba bajeti ya mahema, tutatoa bure, tutapima bure watu. Leo ndio kazi yao wangefanya, lakini ile ya ajira sio hiyo. Wameitwa ile ya kutoa kwa ajili ya Bwana.
Amina.
Sio ile ya mshahara. Kama ni fundi cherehani, hao wangeweka cherehani zao, tuleteni nyuzi tushonee watu kwenye mkutano wa effort. Fundi viatu tutawashonea watu, tupatie bajeti ya nyuzi za viatu. Kwa niwaambie ndugu zangu wapendwa, hata imeusikitisha baadhi ya walimu wa kwaya, eti kwa kufundisha kwaya wanakaa kanisa hilo hilo, hapo hapo wanapokaa wanalipwa. Ole wa mbingu na nchi. Mwalimu wa kwaya umepewa uwaelimishe watu waimbe, waimbe Yesu yuaja tena. Cheni Mungu na kumtukuza. Ni sawa na wainjilisti wale ambao wanasema nipatie budget niache kwa familia. Hawajui ya kwamba hiyo sio kazi ya msosi. Hiyo sio kazi ya msosi. Laiti wangelijua taaluma yoyote, mtu aliyo ndani ya kanisa ana utaalamu. Kwa niwaambie wapendwa, kama una utaalamu wowote, ulienda chuo ili uje ufanye kazi ya Bwana. Ikifika muda huo, uweke ujuzi wako, utoe mashauri yako, wapendekezee watu, waeleze ilivyo. Weka hapo muhuri wako, weka hapo na cheo chako, uambie mimi nimekabidhiwa kujenga, tasimamia jengo hili. Leo kwa niwaambie wapendwa, tuko mbali sana na kile ambacho Mungu anataka. Na ndio maana shangaa mtu anasema tunasubiri kiongozi wa majengo atupatie bajeti kanisa letu lijengeje. Wewe huoni rangi imechakaa? Haujui kwamba unahitaji vigae hapa? Ni wakati nikiwa Mkendo pale, watu walikuwa wanakuja wanasema mchungaji, rangi imekauka, nisaidie kujua wanataka rangi ile ile ama nyingine. Niwaulize kiongozi wa majengo, anawaeleza, analeta rangi, analeta mafundi wake, anawalipa, kanisa linang'aa. Hivi nani amesema kanisa halitaki makochi? Nani alisema? Nani alisema alihitaji mazulia? Nani alisema? Tunakaa kwenye nyumba nzuri, nyumba ya Bwana inachakaa. Hata nimeaibika eti mtaa hawajajenga nyumba ya mchungaji. Kila mtu anasubiri tupatie mwongozo. Wewe ungeomba ramani ni ipi? Hivi ni kwa nini Mungu alimwambia Nuhu ajenge safina? Na kwa kuna watu wengi. Halafu akamwambia, akampa material. Alimpa lami.
Hapana.
Alimpa mbao za mvinje?
Hapana.
Si alijua miti ipo, wapasua mbao wako, wasombaji wako, lami iko, nenda ununue, kalipe mafundi wajenge. Mungu alisema tu upana mikono kadhaa, kwenda juu mikono kadhaa, kina chake kwenda kadhaa, kufunika ndani na nje kwa lami. Hajamletea material, hajampa lami, hajampa mbao, ila alimpa ile ramani. Kwa nini alijenga? Nisikilizeni, hakuna mtu ambaye ataingia kwenye safina wakati mali yake haingii. Unajua Mungu angeweza kuleta mvua, amemzingira Nuhu na familia yake, maji yakaenda kama ukuta juu. Kama alisimamisha maji ya Yordani kiasi hicho angeweza, lakini anajua sayansi ya roho ya mwanadamu na mali. Ndio maana Mathayo 6 anasema pale hazina ya mtu iliko ndiko na nini? Ndiko na moyo. Nisikilize ndugu zangu wapendwa, Mungu ametupatia kazi. Sio kwamba wanaofaidika ni wanaopokea Injili, wanaofaidika ni wale wanaopeleka Injili.
Amen.
Kwa njia ya vitabu, kwa njia ya nyumba kwa nyumba, kwa njia ya kila chochote na kwa fedha. Maisha haya yamewekwa kwa ajili ya hiyo. Mchana huu wa leo uko wito mbele yetu. Wanaosema Yesu nisaidie, niwe miongoni wanaopeleka ujumbe wa saa wa hukumu. Popote ulikosimama, pale uliposimama tu pale uliko mchana huu wa leo, Mungu atusaidie kujitoa sisi wenyewe. Biashara ni mbili tu, kujiweka wakfu, na ya pili kutoa mali zetu. Hii ni kazi aliyotuita, ni kazi aliyotuita. Hiyo ndio kazi pekee aliyotuita, na ametuita tuende kwayo. Huo ndio ujumbe ambao Mungu wetu ametuita kupeleka. Tunapeleka kwa tabia, tunapeleka kwa kila tulicho nacho, tunapeleka kwa utaalamu tulio nao, kwamba tumesomea ama ni wa kurithi, kila kitu vitahitajika. Ujumbe wa malaika watatu ndio umefanya makanisa yawepo, ndio umefanya shule zijengwe, ndio umefanywa hospitali na zahanati zijengwe. Yaani hizo vyote vimejengwa kwa ajili ya ujumbe wa malaika watatu. Cheni Mungu na kumtukuza. Watu wajitakase, waelewe Yesu anakuja, waende waambie watu. Mchungaji Mashauri kwa mara nyingine tena atakuja hapa kwa ajili ya kuomba. Huu ni wito wa mtu mwenyewe popote pale alipo, wito wa kujitakasa, na ni ujumbe, samani kidogo kwaya. Wito wa kujitakasa na ni ujumbe wa kupeleka habari njema. Ni mizuri kama nini miguu yao wapelekao habari njema. Uko wito mbele yetu. Wito huu tuliosimama ni wale waliojitoa kujitakasa, lakini kwa ajili ya kutumia chochote walicho nacho.